Je, unakabiliwa na tatizo
Maumivu ya mgongo, miguu kuwaka moto, ganzi, kukakamaa kwa viungo?
kutanuka kwa moyo, tezi dume, ini au figo?
Tumia Blue Hub, ni suluhisho la matatizo yako.
Ni kwa shilingi 40,000 tu za Kitanzania.
Habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana.
Subiri kwanza. Leo tunakula nini mume wangu?
Hajajua kama uko nyumbani.
Hebu nikuulize kitu kimoja Erasto.
Eh, ndio, ndio.
Una mpango gani kuhusu kuoa?
Kwa kweli swala la kuoa kwangu mimi ni changamoto kidogo, yaani bado sana.
Sio swala la kuoa ni changamoto, sema wewe ndio changamoto.
Hajajua kama tayari ushatangulia nyumbani.
Nadhani uko sokoni.
Anajua uko ofisini.
Eh.
Anajua kwa majukumu yako.
Hebu nikuulize kitu kimoja Erasto.
Eh, ndio, ndio.
Una mpango gani kuhusu kuoa?
Kwa kweli swala la kuoa kwangu mimi ni changamoto kidogo, yaani bado sana.
Sio swala la kuoa ni changamoto, sema wewe ndio changamoto.
Kivipi?
Kwa sababu Erasto, mimi ninavyojua kuoa ni heri, kuoa ni baraka. Wanawake watu tunaishi nao ni Mungu ametuzawadia. Umeona? Sasa umefikia umri wa kuoa, inatakiwa uoe.
Sio mimi ni changamoto, bali yawezekana wanawake ndio changamoto.
No, no, no. Sikiliza.
Labda nikwambie, labda nikupatie kisa kimoja ambacho ukijui. Ni kwa sababu mimi, kwa nini sitaki kuoa? Kuna ndugu yangu mmoja ambaye yuko kwenye ndoa. Yule ndugu anapitia changamoto ngumu sana. Anapitia changamoto ngumu sana. Ni kwa sababu, labda nikuulize swali. Nini maana ya ndoa?
Na ndoa ni makubaliano ya watu wawili ambao kila mtu anatoka anaacha familia zake, na huyu anaacha familia yake, yani huyu anaacha baba na mama yake, na huyu anaacha baba yake na mama yake, wanakuwa wanapatana na wanaishi kitu hiki
Kitu kimoja.
nini? Wakristo wanasema tunafanyika kuwa mwili mmoja, watajenga kitu kimoja, watania jambo moja, watafikiri kitu kimoja.
Kuwa mwili mmoja. Kimoja. Moja. Kimoja.
Yes.
Umenijibu vizuri. Umenijibu vizuri. Umenijibu vizuri. Safi sana.
Si niko huko.
Labda nilitaraji kuwa pengine utajibu tofauti. Lakini sasa yule bwana, yule ndugu yangu Emily, hakuna kitu anapata shida kama kwenye swala la unyumba.
Shida nini?
Mwanamke hampatii mwanaume kitu kinastahili, hampatii penzi, hampatii unyumba. Na hicho ndo kisa kikubwa sana kinachonifanya mimi nishindwe kuoa. Na kama unavyojua, kama unavyonijua mimi, hakuna kitu napenda mimi kama mapenzi.
Sikufahamu.
Hakuna mtu asiyejua.
Labda nikwambie, kila kitu kinafanyika kina sababu. Erasto, amini. Yaani kila kitu unachokiona kinafanyika kina sababu. Huyo rafiki yako kunyimwa unyumba na mpenzi na huyo nani mke wake, kuna sababu.
Mke wake.
Ndio maana mwanamke anamnyima nini unyumba. Umeona? Na unapozungumzia unyumba ni nini? Unyumba unapata popote.
Na kama hivyo unavyosema unapenda mambo ya unyumba, ndio natakiwa uoe ili uwe unapata muda wote na saa yote.
Sio leo wala kesho.
Unajua kwa nini wewe?
Wazi wazi unajua kabisa mimi ni mwanaume lijali. Sio kanga vizuri. Na naweza nikampata mwenzangu mimi ambaye ni mwanamke huyo nitakayeweza kuishi naye. Mimi nikaa napenda unyumba, nikaa napenda mapenzi, lakini yeye asipende. Huoni kama tutasumbuana tu? Huoni kama tutasumbuana tu kwenye maisha, kwenye ndoa?
Sikiliza. Hakuna mwanamke ambaye hana akili timamu ambaye anajua kabisa anaenda kuolewa alafu asitoe unyumba. Hapo utakuwa umemvuruga wewe. Mwanamke yeyote anayekubali kuolewa tayari amekubali kumtunukia mtu anayemuoa mwili wake uwe ni tunu. Sasa ukiniambia eti utaoa mwanamke asikupe unyumba, kuna sababu gani mpaka asikupe? Au una nakili kwa sababu maisha ya rafiki yako apewe unyumba? Yule apewe unyumba, unajua chumbani unapokaa unakosana nini? Ni nini kinaongeleka? Mpaka apewe unyumba, unajua anachomfanyia mwenzie?
Mimi sio kuoa leo wala kesho.
Sikiliza nikwambie.
Serious.
Sikiliza.
Serious.
Baba yako anatarajia kuona wewe ukioa. Mama yako pia atafurahi ukifanya tendo kama hilo. Lakini pia wanapata faraja. Hivi angalia umri kama huu. Huna mke, huna mtoto. Unakamata huyu unaachia leo, unakamata huyu unaachia. Unachokuja kuambulia baada yake ni nini? Hautakuja kuwa na mtu sahihi wa kuoa.
Hayo ndo maisha yangu nimekwambia. Hayo ndo maisha yangu. Sidhani kama sidhani kama naweza, yani kile kitu ambacho napenda mimi, na sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza kawa anapenda. Yaani sidhani kama naweza nikampata mtu ambaye anapenda kitu kama napenda mimi. Mimi napenda mapenzi. Napenda mapenzi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo sina imani kama nitampata mwanamke ambaye anapenda mapenzi kama mimi. Kabisa.
Umeathiriwa kisaikolojia.
Sijaasiliwa.
Hivi nani huyu Happy? Nafikiri kuna kipindi uliniambia kwamba hamko wote. Na uliniambia kwamba wewe unataka kuoa mwingine, yule mwenyewe nani huyu yule binti uliokuwa unanielekeza siku ile. Sasa nimekuita hapa nikuulize, vipi wewe utamuoa Happy au utaoa yule uliokuwa unaniambia kipindi kile?
Kwa mfano nikawa sioi sasa.
Watu hao wengine ha.
Kabila bwana. Ndio fine, ndio mimi ndo sioi tu.
Watu hao hata wengine. Kwani kuna mwanamke anakosa soko? Kila mtu anaye mwenzie hapa duniani. Itakuwa sio bahati yako. Mimi ninavyoongea hivi sio kwamba eti naongea na maana yangu. Ina maana hapa Happy alikuja hapa. Happy alikuja hapa. Akafika hapa bwana, oh samahani shemeji, mimi mwenzio naomba uende ukaniombee msamaha kwa Njute. Nikashtuka. Leo Happy wa kuteseka na yeye leo imefika zamu yake. Kwa hiyo yeye akawa anataka niambie mimi nije yani yeye nimuombee msamaha kwako kwamba umuelewe eti mtoto wa watu. Alafu Njute mbona ni kama mnaanza kunipa wasiwasi? Au mlimtuma Happy aje hapa kunitega mimi?
Hamna, yaani wewe kila siku nakwambiaga, yaani wewe hujawahi kuishi utata.
Kwa sababu mtoto kweli alikuja, mimi mwenyewe si nilimuona.
Ndio maana
Alinyeshisha tu mwana, utafikiri tofali wamelichoma, sasa limetolewa kwenye tanuri, linawaka linafanya hivi. Nikasema ina maana naye Njute sasa ndio anaacha hapo. Sasa ndio maana mimi nimeamua nikuulize. Utaoa yule kule au huyu Happy?
Kukuelewa kirahisi itakuwa ngumu. Unafahamu fika
Mimi na wewe mahusiano yalikwisha isha kwa sababu tu ulichagua kuolewa na mume uliye naye. Kwa sasa hivi wewe una mume, huwezi ukaja kwangu. Alafu sielewi unafuata nini? Mara 100 hata tungekuwa tumezaa hata mtoto hata huyu mmoja, huna mtoto na mimi. Ulichofuata kwangu nini?
Jefu, najua nilikosea na kila binadamu anafanya makosa. Naomba unisamehe.
Hiyo mmezoea sana eh? Mmezoea sana. Eh? Mara oh, mimi sio malaika. Mimi ni mwanadamu. Aliyoambia, yawezekana hata malaika wenyewe wana makosa. Hilo ni kosa. Wanakwambia kosa si kosa, kurudia kosa ni kosa kubwa. Unakumbuka mwanzo nilishawahi kukuonya, nikakuonya, nikakuonya. Ukaniambia oh, mimi kuchiti sina, sijui nini nini nini. Haya, uliyoyafanya mpaka umeolewa. Never.
Na pengine tu ulielewa vibaya. Kuna vitu vingine labda sikukuweka wazi. Lakini ningeomba tu yaishe na tuanze upya.
Au kitu cha nayo, niambie. Vipi shughuli chini kwa vipi?
Usiseme vipi kuhusu kule chini. Hili hatujalimaliza Njute, mbona unakuwa mgumu kuelewa? Unaoa yupi kati ya hawa wawili? Kumbuka wewe wakikuchanganya tu kidogo unakimbilia kilimo kwenye milongoti. Unaenda kujinyonga. Hizo mambo sasa hatutaokoa mtu. Ndio maana nimekuita hapa nikuulize. Yeye amesema mimi Njute nilikuwa na mtest tu namwangalia kama anampenda. Sasa kwa hiyo mnatestiana, ili ni mitambo hii. Kwa hiyo labda yawezekana na wewe una test.
Skabida, yaani kwa nini unalazimisha? Alafu unapolazimisha ndio hapo unaanza kupata picha kwamba wewe ni mbea sasa.
Kwa hiyo Njute mimi ni mbea. Yaani kukuita wewe mimi kukushauri mimi ni mbea, si ndio? Mimi nimekuita.
Sawa Skabida, sikia ndugu yangu. Basi wewe sio mbea, ila wewe unahamisha maneno. Yaani upendi kukaa na maneno. Ukipata maneno unapeleka huku, unapeleka huku.
Bora hilo bwana, punguza makali ya maneno. Bora safi, bora hilo.
Sasa Waswahili wanaita mbea huku.
Bora hapo sema nahamisha maneno, lakini sio kusema mimi ni mbea. Yaani hapo Njute hatutaongea miaka 2890. Kwa hiyo sasa jibu lipi? Unaoa yule au huyu huko?
Skabida, mambo yashapita. Mimi naona tuache tuendelee kuzungumza mambo mengine unajua.
Mimi unipe majibu.
Halo. Epi? Niambie.
Amepiga.
Ah, sawa. Basi nakuja. Kwa kaja na baba mkubwa azingua blaza. Mimi nikajua kaja hivi kweli unajua. Ah. Niambie.
Unajifanya mpeni kumbe nifikia amekuja na yeye happy.
Hamna. Sio epi huyo bwana.
Happy yupi huyo unayemsema wewe?
Kweli. Subiri. Haya.
Hii wameandika happy hapo. Imeandikwa happy.
Haya, kwa tuanze kufungua WhatsApp sasa kwa sababu Skabida wewe mtata ndugu yangu wewe. Haya, angalia profile.
Kweli bwana huyu ana monji kidogo huyu.
Nazingua Skabida.
Kweli huyu ana monji bwana tofauti.
Huyu ni mtoto wa mkubwa. Kwa sababu niambia baba mkubwa amekuja nikajua naye amekuja. Sababu mimi ni ndugu yangu afu mcheshi sana napenda kumuona.
Kwa hiyo sasa hebu tuyamalize haya. Kwa hiyo wewe msimamo wako ni upi? Sababu alikuja yeye happy hapa, akaja hapa akaniambia, nikasema bwana wewe inatakiwa uonane naye mwenyewe. Tena nikampa kabisa, nikampa na hela kwamba bwana hizi nani hela? Nani? Eti hela tena. Ushauri nikamgawia, nikasema basi utaonana na Njute tutasaidiana.
Kwa hiyo kawa umempa ushauri.
Nikampa ushauri. Sasa sijui kama ataufanyia kazi.
Na shingapi kama?
Hela mimi sichukue. Nimpe hela. Hali ngumu saa hizi kupata tu harufu. Hey, mpaka ujitwishe vipeto vya viazi hivyo wanaita vikanijo. Mpaka ubebe vile.
Ah, sasa Skabida sikia. Mimi nitarudi kule juu.
Unaenda katika mishemishe.
Kule ground kabisa.
Aha. Sawa basi haina shida. Haina, mimi ndio nilikuwa nimekuitia hilo bwana.
Oh.
Yaani kama hizi ni siku hizi.
Nishtue kama vile siku ile wananiambia njoo shambani huku. Nimeenda kule tayari nikatoka na pale sana.
Tena wewe uchelewaji kukimbilia kwenye milongoti wewe ninavyokujua mimi. Ndio maana nimekuita kabisa hapa wewe nikuelekeze ujue. Ukawiaje tayari umetengeneza manila iko hivi, kitanzi kiko hivi. Ah, mapenzi enda wapi na wapi njute.
Ah, basi poa, ngoja mimi nifike.
Haya basi poa, kwa hiyo ndio nakimbia.
Mimi nikimbie ndugu yangu. Mimi nimechelewa.
Lakini muangalie Hepi kwa jicho la tatu. Muangalie Hepi.
Kwa nini sasa?
Labda najua huko peke yako.
Poa bida. Sana mzee. Poa.
Hizo hoya hoya hizo mtapigia na kilimo kwenye miti. Sasa hivi mnajifanya mko busy. Huyu dogo huyu mbona anajifanya yuko busy sana? Mwana yenzuru mwana amenona, mtoto amenona. Afita anamwacha. Wakipita hapo wakina Kafuege mara oh sijui anaanza tena mke wangu sijui nilimtarajia kumuoa. Ah, mnatestiana mitambo.
Wanawake mna sauti zenye mvuto sana, na mjombangu alishaniambia neno moja, chozi la mwanamke lisigailishe maamuzi yako. Kwa hiyo mimi leo hata udondoshe machozi, ujaze pote hapa, yatawanyika, nione yamejaa machozi yako tu, pa, siwezi nikatoa hata huo msamaha.
Jeff, ungejaribu hata kunielewa na kunikaribisha hata ndani tuongee vizuri.
Moyo wa mtu unaujua? Unajaribu kuvuta moyo wangu, lakini moyo wenyewe ulishaweka giza kukuhusu wewe. Sitaki, usishike. Usishike. Please. Sitaki kabisa. Nimefungua mlango kwa mtu mwingine. Hiyo ndo habari ambayo nakupatia leo. Kwa hiyo sitaki ule mlango kama ulivyoufunga we kwangu, na mimi kwa yule ni ufunge hivyo. Never. Niliumia mimi, nikwambie kitu, siku 7 mimi sijalala ndani. Siku 7 sijalala ndani. Nashinda stendi tu. Narahisisha. Mapenzi mimi yamenilaza stendi. Kutwa kuchwa mimi naamkia pale. Watu wanauliza vipi mbona ubadilishi nguo? Kwa ajili ya mapenzi. Unarahisisha. Alafu leo mtu anasikia niko na wewe tena, mke wa mtu. Haiwezekani.
Lakini Jeff, ungejaribu hata kunisikiliza, japo hata kunikaribisha ndani.
Ndani kwangu huwezi ukaingia. Huwezi ukajua, usiniguse.
Haya mapenzi yalianza zamani, tokea enzi za mababu zetu, na hata wao mapenzi waliyakuta tokea enzi za Adamu na Hawa. Haya mapenzi yalianza zamani, tokea enzi za mababu zetu, na hata wao mapenzi waliyakuta tokea enzi za Adamu na Hawa. Oh, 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 pole sana, pole sana. Haya mapenzi yalianza zamani, tokea enzi za mababu zetu, na hata wao mapenzi waliyakuta tokea enzi za Adamu na Hawa. Haya mapenzi yalianza zamani, tokea enzi za mababu zetu, na hata wao mapenzi waliyakuta tokea enzi za Adamu na Hawa.
Wanawake na wanaume duniani pote ujio wa Bruzon Herbal.
Wanafurahia.
Bruzon Herbal ni dawa ya asili yenye uwezo wa kusambaratisha PID, UTI sugu kwa muda wa siku 8 tu.
Unavyohisi maumivu makali chini ya kitovu, kutokwa na uchafu wenye harufu mbaya, mimba kutoka au kutoshika kabisa.
Unapohisi maumivu makali wakati wa tendo la ndoa na wakati wa hedhi na kukosa kabisa hamu ya kufanya tendo la ndoa, basi huo ni wakati wa kutumia Bruzon Herbal.
Ni kwa shilingi 40,000 tu za Kitanzania.